Serikali ya kaunti ya Laikipia inadaiwa shilingi bilioni 2.8 kufikia sasa na wasambazaji bidhaa mbalimbali. Deni hilo ambalo ni malimbikizo ya tangu mwaka 2013 linatishia kulemaza utoaji wa huduma kwa umma. Katibu wa fedha wa kaunti ya Laikipia Daniel Ngumi amesema kwamba kaunti hiyo iko kwenye pilkapilka za kuchunguza uhalali wa madeni kabla ya wanakandarasi kuanza kulipwa.
Convince them, we help each other, make them understand anything. Na si kazi yetu ni kuwajengea bodaboda shade. We need to balance. Kama tunajenga kitu, then we ask ourselves, what are we getting from
Kama unayo deni ambayo unadai County Government of Laikipia, tumeweka mikakati dhabiti ya kwamba you can submit a claim to the County Government of Laikipia. When you, in our website, uende kwa website yetu uangalie vile tumepanga mpangilio ambao ni ya kusubmit pending bills, then utaweza kuleta hiyo pending bill. Kuna kamati ambayo yuko na itaangalia hizo pending bills, i-verify to test whether those pending bills are valid, whether the rates are the ones that are supposed to be there, and the process of obtaining those pending bills was legitimate.
The exercise which we are carrying out, we cannot say that we are fully carrying out the auditing part of it, because it is the intention of the county government through our Excellency the Governor that if there was any work which was done, but maybe in a way the process was not, we'll be able to advise the county. So the first thing is to verify, was there any job done?